Andika notes. Sitaki kusikia mwanafunzi yote analalamika kwamba haandiki notes.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Kulikoni, umetoka wapi saizi na mtoto?
Alikuwa anasumbua kwa nimemletea mama.
Mamako ni nani? Eh? Nauliza darasa, ni nani mama huyu mtoto?
Basi mdogo wangu usilie.
Class. Nyamaza tu. Eh?
Usilie mdogo wangu, usilie. Usilie.
Nyamaza, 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 nyamaza. Nani mama huyu mtoto? Sasa nauliza muda wote umekaa hapo. Na upo hapa tu mbele. Hivi mna akili gani nyie? Eh? Hebu mbele. Nyamaza, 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 nyamaza.
Yaani hapo mwalimu utakuta baba yuko gesti, mama yuko shule na yaani ni huzuni. Sasa wewe mbona ucheke vicheke? Hivi huyu bwana anafurahishwaga na nini huyu?
Elimu.
Eh?
Anafurahishwa na elimu.
Eti anajikuta nani huyu, sijui anataka kuwa msayansia, sijui kitu mwende gani.
Mwana huko.
Oya. Zinatakiwa ziishe. Biashara, naona mnatolea tolea macho. Wewe dogo good luck unachukua ngapi hapa?
Alo, mimi nimeshashiba, ningekuungisha. Angalau wenzangu huko.
Ngapi nikupe?
Nimeshiba, yani niko vizuri, niko sawa tu. Ndio ndio wenzangu.
Ah, wewe umeshiba, upo vizuri, kwa hiyo niwaambie wenzio, si ndio?
Eh.
Wewe chukue.
Nimeshiba. Sasa kwani ni lazima?
Wanani?
Bro.
Unachukua ngapi hapa?
Ah, mimi leo sina kitu, labda kesho asubuhi. Labda mcheki brother Steve hapo.
Wewe wanani tusizoeane hivi. Mimi hapa nitahama. Ah, umezidi. Umezidi wanani? Unamchongea nani?
Sema uchukue, umuingishe brother, kuna ubaya gani?
Ndio kunichongea. Yeye kakwambia Steve nataka nimuuzie.
Sasa kwani wewe ukimuungisha huyu brother
Wewe ana sura zake za unyonge anazoziangalia. Si usifikiri kwamba brother Ngadu anaitaita tu kila mtu. Umeona mtu katoka kumparasa mapengo pale, unataka kunichonganisha na mimi? Ila nani brother anakosa gani?
Kwa hiyo unasema brother ni mparasa.
Nipe tano.
Wewe subiri, wewe sikiliza sasa.
Ungenipa kiali nisome.
Nakugea, ila kila ukija unaunga kuta nimetulia siti yangu ya nyuma. Alafu Steve, angalie sana mtoto wangu.
Jiangalie. Mapengo amesema eti amekuparasa, umemsikia?
Sogea bwana.
Umemsikia? Sasa ndio upitie kwanza.
Mwanaume anauliza na alia eti hiyo ni
Kelele bwana.
Yaani mtu ambaye unaibiwa.
Kauta.
Kasusa.
Kwa mapengo. Rudi. Afu yule hapajui yombo yule. Watamkaba usiku.
Anaenda zake baa.
Mapengo!
Nyinyi si mmezoea kupiga kelele. Sasa leo kila mtu atavuna alichokipanda. Kama ulipanda upupu basi leo utavuna kuwashwa.
Na sijui wana tatizo gani hao. Tunawaelekeza kitu cha kujaza kwenye mtihani, mtu unajaza vibaya. Watu ambao huwategemei kwenye mtihani ndio hao hao wanakuja kuwashangaza. Kwenye tano yangu bora na Stephen Moses ameongoza. Amefanya vizuri.
Pigeni makofi yani.
Mnashangaa nini?
Mwalimu, kwa heshima naomba nitajie matokeo ya wanani.
Watu ambao nawategemea mtafanya vizuri. Eh? Watu mtaka wafanye vizuri ndio mmefanya vibaya. Hawa wa mwisho hawa, Rashid Hilal. Wanani unanyosha nini sasa? Wanani Omari? Unakaa karibu na Steve lakini huombi ushauri wote akushauri kuhusu masomo.
Wewe wanani? Wanani? Sisi tunapokuwa tunasoma, wewe unatuona sisi ni wajinga, si ndio? Wewe unakuwaga wapi? Unawaza nini?
Wanawake wanawake umekaa nao miaka mingapi wanani? Jifunze kitu kutoka kwangu, sawa? Usinidharau kuanzia leo. Umesikia?
Sasa mpaka ndo tusimame.
Leo kanywea. Sana siku moja utamsalimia.
Kidege Joseph. Lione eti linasimama nipo. Unapiga makofi ya nini? Ni mweupe tu lakini akili huna. Mbona wenzako ni weusi lakini wanajitahidi? Stephen Moses huyo hapa. Hawa watu wazima sijui tufanyeje. Ni kama watoto.
Na kuanzia sasa hivi hili darasa Steve awe mfano wa kuigwa kwa wanafunzi wote.
Ndio.
Mitano tena Steve.
Hesabu ni nyepesi, ni kama unakunywa maji. Ndivyo ambavyo Steve alikuwa anafanya, kama anakunywa maji. Steven, kuna hesabu kama hii hapa, ni nyepesi. Amepata Steve. Njoo waonyeshe wenzio ulivyofanya. Steven Moses kafanya vizuri. Steven, njoo.
Huyo swali alipatia Steve.
Njoo waonyeshe watu kwamba wewe ni noma zaidi ya kila mtu hapa.
Na mimi niseme kwa alichokifanya Steve, Jumatatu nitamletea zawadi.
Sawa. Steven Moses, una zawadi kutoka kwa mwalimu. Jumatatu anakuletea kwa uaminifu kabisa.
Asante sana.
Mnacheka nini? Tina, wewe unacheka nini?
Wewe Steven.
Na?
Usikae bwana. Simama. Wewe sasa hivi ndio mkombozi wa hii shule yetu. Na ingekuwa vizuri zaidi, hebu njoo mbele uwaonyeshe wenzio njia gani ulitumia kuipata ile jibu baba.
Yani
Steve. Tunajua furaha uliokuwa nayo. Ila njoo hapa mbele uwaonyeshe wenzio njia uliotumia mpaka ukapata ile jibu. Na darasa zima sasa hivi mjifunze vitu kutoka kwa Steve. Kwa sababu mtu tusiyemtegemea ndo amekuja kuwa mkombozi katika shule. Ndo mtu ambaye amekuja kuongoza katika mtihani.
Namba na chaki iko wapi?
Hii hapa. Hii hapa.
Huu muda shika daftari.
Alafu itokee tena swali kama hili mtu mwingine aje akose.
Umesikia kama nabo naona leo kama nimerogwa, yani naona eti kupata matokeo mapema. Mnacheka nini sasa? Yaani kupata nafasi ya juu tayari mshaanza kunifanyia ushirikina.
Mwalimu,
naomba kesho nifanye.
Unasemaje?
Fesali alimuuzia majibu Steve akampatia hela.
Wewe ulikuwepo?
Mimi silishuhudia.
Steven.
Hivi nani wewe nani I say
Nilikuwa najiuliza Steve amepata wapi hizi akili niko naye jirani hapa.
Hivi
Kati swali mwenyewe nimeliacha.
Hili linalozungumzwa kule ni la kweli ama sio la kweli?
Ndio mwalimu mwenyewe nimemuona.
Wewe. Ni la kweli au sio la kweli?
Hii darasa hakuna anayependa hata huyo.
Hili lilozungumzwa hapa ni la kweli sio la kweli?
La kwanza ujue. Hili darasa hapa naishi kwa neema ya Mungu tu. Hakuna anayenipenda hata huyu. Laiti kama nisingekuwa nafunga na kuomba. Nilishakufa.
Basi hatukupendi, tujibie swali, tuonyeshe njia ulotumia
na sisi tujifunze.
Sijamnunua.
Steven, unaganda hapo.
Wewe unaganda ganda nini hapa? Jibu swali pale.
Kama siara.
Sawa, tufanye kweli ninunua matokeo. Tufanye kama ni kweli mimi ninunua matokeo na mwachia Mungu.
Steven, hapa umwachii Mungu.
Naomba mchukue chako. Jamani.
Hapa umwachii Mungu.
Sasa nifanye.
Wewe lazima uende ofisini.
Yaani nyinyi mnachonuna ni nini sasa? Nyinyi wenyewe si ndio mnaomba masomo ya usiku?
Mlienda kwenye uongozi wa shule mkasema tunataka tusome mpaka usiku ili mradi kwenye mitihani tusifeli. Sasa mtu umeomba mwenyewe somo la usiku bado darasani unasinzia. Unalala. Elimu ina tabu sana. Sisi kipindi hicho tunasoma tunatoka hapa mpaka Kenya na mguu tunaenda kufata elimu. Kami.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Sasa hizi. Salama.
Bila shaka mara mwisho nilikuja sikukuta mwalimu wewe. Nilimleta huyu babu yangu aje kupata elimu. Ajue hata jinsi ya kusoma, kuandika. Kila cha kushangaza hata masaa mawili hajafika. Nashangaa babu amerudi nyumbani. Namuuliza babu nini? Eti ananiuliza uliza maswali sana, mimi sitaki dharau zako. Nikamwambia babu, unabishana na walimu wako wakati elimu sasa hivi ni kitu cha muhimu kwako. Wewe ni nani? Eti babu, who are you?
Kwa hiyo wewe mwenzetu hutaki kuulizwa maswali, unataka kuulizwa majibu, si ndio?
Sasa hujanifundisha unaniuliza, nitakujibu nini?
Kusema ukweli mwalimu, mimi nimechoka. Kama hutaki kusoma babu, bora uniambie mimi nimpigie baba. Nisije nikaonekana mimi sina adabu nini.
Kijana, kwa hiyo nyumbani unaishi na babu na bibi au unaishi na babu?
Naishi na babu.
Sele, nisikilize. Hayo mengine ya kuongea nyumbani sio hapa. Sawa? Nenda. Ila waambie walimu wako hapa. Mpango wa kuuliza maswali kunizalilisha kwa vijana mimi sipendi, sawa?
Babu, mwalimu sio mimi, huyu hapa, ongea naye. Huyu hapa. Sawa basi mwalimu, mimi naenda.
Hakuna shida. Unajua kuna vitu vinasikitisha sana. Imagine yule mzee mtu mzima analetwa sasa hivi na mtoto. Na wewe unaenda wapi?
Na kwenda kuita majina. Kwa hiyo kama jana ukuwepo utaitika leo. Lakini kama jana ulikuwepo na leo upo utaitika jana na leo. Tunaelewana? Ali Manoti.
Jana na leo.
Diala Ngadu.
Jana na leo.
Amos Mwita.
Jana na leo.
Halo, hiyo ni sauti ya Amos Mwita kweli? Nani wewe muitikia?
Steven.
Steven, kwa nini unaitikia watu majina wewe? Sina kuuliza.
Yaani wanani aliniambia kwamba siku Amos asipokuja tuwe tunamuitikia.
Mimi tena Steve ndugu yangu.
Mimi nikasema itika wewe. Akitiki bwana. Akasema itika wewe. Nikamwambia sirudii tena kuitika mwalimu.
Steve unaitika wewe unaniweka mimi ndugu yangu. Mimi nahusika vipi? Mimi na Amos tumeonana wapi ndugu yangu? Mbona hivyo? Tengeneza makosa unaniweka Steve. Wewe mpaka tuje tupigane.
Unanichezea michezo, si ndio? Wewe unadhani sauti ya Amos Mwita mimi siijui? Muone kule. Kidege Johni
Leo.
Leo. Hivi na wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi mwalimu najishughulisha na kusajili line. Na kusajili kwangu line ni bure, unapata na ofa GB 1 na salio la kupiga wiki nzima. Jana katika mihangaiko yangu ya utafutaji riziki, nikakutana na mteja anataka line hizi mbili za mitandao yote. Sasa shida ikawa ni moja, hana vidole. Kwa hiyo ikabidi nianze kumsaidia kutafuta vidole ili aje kuweka alama ya vidole pale nimsajilie line. Sijui sasa walimkata, sijui yeye sasa mwenyewe atajijua.
Pita mbele. Pita mbele. Mnaacha yani wewe.
Hata hapa amenitumia message anasema tukamalizie line moja.
Sasa mtu akatika vidole kutumia message.
Hebu pita bwana, usiniangalie usoni mimi bwana nisije nikakuzaa. Hey.
Nasema njoo mbele. Piga magoti hapa. Steven Moses.
Jana leo.
Alafu we Steven, nasikia unakataa kataa kazi. Ulipata kazi mochwari, Ukakataa.
Sasa mwalimu, maiti ikalinde maiti.
Ninamuuliza Steven, unajibu wewe wa nani?
Wanani mimi ni maiti? Mtu yuko hai, ndugu yangu namuita maiti. Bro, nakuheshimu sana wanani. Wanani sio kwa kuniita maiti mimi. Maiti? Mzazi wangu mwenyewe aliyenizaa hajawahi kuninyoshea kidole. Wewe unaniita maiti. Nimekufa.
Naogopa nini hapo?
Mimi ni maiti. Alo wanani bwana, zidisha dharau ujue bro.
Simtarajiwa.
Mwalimu nihamisha hapa.
Hebu basi Steven, tulie. Wanani? Hiyo tabia sitaki kuisikia tena.
Sasa mimi ameniita mweusi nimenyamaza. Yeye nimesema kwamba kazi yake ananiona mbaya.
Kana utafikiri Kenya ni keupe. Yaani wewe si mweusi sasa una nini?
Wewe Steven, kaa kimya. Haya, wasichana msikize majina yenu. Aziza Shabani,
Jana na leo.
Rose Johni,
Jana na leo.
Tina Simba.
Jana na leo teacher.
Faza, vipi? Mbona tulitulia hapo unatembea tembea ovyo ovyo?
Yule mpumbavu alikuwa ni mpangaji wangu, sawa?
Ndio.
Lakini kila siku yuko shuleni, ana dalili ya kulipa kodi yangu. Afanyi kazi, ana kazi ya kufanya, atanilipa saa ngapi?
Hasa Faza, mkamalizie nyumbani kule, sio shuleni hapa.
Oh, nani kakusimamisha?
Mwalimu, huyo ni baba mwenye nyumba yangu, lakini nashangaa ameniletea notice hapa shuleni.
Mambo ya kudaiana kodi ni huko nyumbani, sio darasani kwangu hapa. Una uchungu na hiyo nyumba.
Jamani, unaweza ukawa
Sifanye kama hujaniona. Njoo huku shoga yangu. Njoo, njoo, njoo. Nimekufuata bibi wewe, mwanamke ambaye hujui kutafuta mwanaume wako. Shule nzima hii ilivyojaa wanaume, ilivyojaa vijana, lakini kutwa kucha kung'ang'ania wanaume za watu. Kitu gani haswa kinachokuwasha? Ha? Naongea na wewe hapo dada, ambaye mashallah huna kasoro yoyote, ila kung'ang'ania wanaume za watu tu. Kwa nini?
Ongelea bwana gani?
Naongea mwanaume gani? Namuongelea Mudi haswa.
Umemaliza?
Sijamaliza kwa sababu hata nilivyofika, nilivyoanza sikutaarifu kwa naanza. Sikiza nikwambie binti, achana na mwanaume wangu. Nakwambia tena, sawa eh? Kila mtu katoka huko na ishu zake, amefika hapa, kwa hiyo tusizoeane, tusijuane. Sijioni kabisa nikishia mwanaume na wewe.
Hivi maneno yote yanakutoka kwa sababu ya Mudi?
Of course.
Wakati mwanaume mwenyewe mtaki.
Hivi unaelewa?
Hala. Alafu wewe Vinzi, mbona unataka kuingilia mambo ambayo hayakuhusu?
Shoga tulia sogodo. Hujaulizwa tena usijiingize kuna ugomvi sio kuhusu.
Usimtulize. Usimtulize, usimtulize.
Aliingilie na muhusu. Twende mwana anachefua tu.
Vinamuhusu nini? Mnaondoka, aibu.
Muone Vinzi.
Ao!
Ao! Vinywele vile.
Umalaya tu.
Mohamed. Hivi mimi ni kitu gani nilichokukosea? Au ni kitu gani ambacho unaona huko kwingine kwangu huoni? Mohamed, kukujali kote, kukuheshimu kote, kukupenda kote. Kweli haya ndo malipo yangu. Wewe ni wa kuwatuma wanawake waje wanitukane mimi? Unidhalilishe shuleni kweli? Mo, please. Basi hata kidogo tu nipe. Nipende hata kidogo basi.
Oya wewe, hebu mwambie shoga yako hakuna mtu aliyefuata mapenzi hapa.
Mo, mimi sijamaanisha hivyo Mo. Mo, basi nipe hata angalau dakika moja tu nikwambie ananisibu.
Aziza, kipi ambacho ukielewi hapo? Hakuna mtu aliyekuja kufuata hayo mambo. Mbona kwa kampuzi? Sikutaki.
Haya, unajifuta nini shogangu? Kwani unafikiri sijakuona? Hayo manunguniko yote kumbe ya kumlilia Mohamed jamani. Eh?
Kaka wa watu wewe mngempumzisha wanawake wa darasa hili. Hey, kila mtu Mohamed, kila mtu Mohamed jamani. Au kisa ndo handsome boy darasa zima. Haya, na wewe mtu wa kwaya. Wewe hapo umefuata nini? Nyie ndio mnaofanyaga mambo yanakuwa magumu. Saa hizi wenzako hapo huko wanaandika tenzi. Wewe saa hizi hapo umekuja kufuata kitu gani? Eh? Kwanza wewe Mohamed na hayo mambo ya kwaya wapi? Ila nikwambie rafiki yangu, wanaume wazuri huwaga wanasumbua. Ukitaka vya uwepesi, kisweta yule pale katulia tuli darasani.
Naomba tuondoke maana giza linaingia.
Ah, ila mapenzi.
MEMKWA School, MEMKWA School, MEMKWA School. MEMKWA School, MEMKWA School, MEMKWA School. Namaanisha shule ya watu wazima, kielimu waliachwaga nyuma. Utasoma na baba na mama Fatuma, Huseni na